Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Niko hapa tena kusema na wewe. Leo tena nataka niseme na mtu mmoja ambaye amekata tamaa, ameingia ukawaida fulani kwenye maisha yake. Nataka niseme fufua matumaini. Fufua tu matumaini. Ni dakika chache, lakini kichwa changu cha somo fufua matumaini. Okay. Ni hivi. Kitabu cha Mwanzo sura 45 mstari wa 25 mpaka 28. Anasema hivi: wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia, moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Roho ya baba yao ikafufuka. Aha. Sasa kuna vitu tunajifunza hapa. Asema roho ikafufuka. Maana yake tunauhakika kwamba kumbe Yakobo alikuwa anatembea afu roho ndani yake imekufa. Maana yake matumaini hayapo. Anatembea housing tu ndani, ule uhai haupo. Nini tunao wasomaji wa Biblia tunafahamu kwamba Yakobo alikuwa na mtoto anaitwa Yusufu. Sasa yule mtoto wakati wanamuuza, ndugu zake walimuuza afu wakalalua kanzu yake, wakaweka damu, wakampelekea baba yake kwamba tumeona kanzu hii, inawezekana ameuawa na wanyama wakali wamemla. Ndio taarifa aliyobaki nayo. Maana yake ni kwamba taarifa ya mauti iliingia ndani mwake, halafu na moyo wake ukafa. Yaani taarifa ya mauti ya mtoto wake ikaingia na moyo wake ukafa. Sasa kilichokuwa kinahitajika, roho ikafufuka. Ilifufuka kwa sababu gani? Maana yake ilihitajika taarifa chanya inayohusiana na tukio lile lile ili ipate kufufua moyo wa huyu ndugu. Ni hivi, katika maisha unaweza kukuta tuna magonjwa mengi sana, lakini mengi sana, mengine yamechangiwa na taarifa, mfumo wa maisha, mfumo wa vitu fulani, tulipoteza vitu fulani. Taarifa inaua na taarifa inahuisha. Maneno yanaua, maneno yanahuisha. Sasa tunaposoma, maana yake tunaposoma hii habari tunatafakari. Angalia kitu kimoja hapa, anasema wakampasha habari mara ya kwanza, anasema Yusufu angali hai, naye yeye ndiye mtawala. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Maana yake ni kwamba kwa nini anasema moyo wake ulizimia? Maana yake ile taarifa ilikuwa inamkumbusha machungu kwa sababu mauti imo ndani. Yaani maana yake unafahamu kwa mfano una mtu mligombana, alafu kapewa taarifa kwamba yule mtu bwana yuko eneo fulani au amekuja. Ndani mwako, yani kama ulikuwa unafanya kitu nakuta hufanyi tena. Ndicho kilichompata Yakobo mara ya kwanza, anasema moyo wake ukazimia. Sasa iliporudi taarifa, asema kwa sababu hakuwa sadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na baba alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua. Kwa sababu kisa hiki kwa wasomaji ni kwamba Yusufu alikuwa ametuma zawadi na magari kwamba akamchukueni baba yangu aje. Alipoona magari ndio anaposema roho yake ikafufuka. Maana yake alipata taarifa alafu kaona na kitu fulani kikafufua roho yake. Maombi yangu ni kwamba ukapokee taarifa ambayo itafufua moyo wako. Wengi sana tunaishi katika jamii ambayo Mioyo imekufa, roho imekufa katika sehemu fulani, amekufa katika eneo la mahusiano. Alipewa taarifa au moyo wake uliuawa na ex wake, akasema sitaki tena, yaani kwamba mimi kwenye mahusiano sasa basi, mimi ndoa hapana. Ni kwamba moyo ulikufa. Bwana akaachilie leo taarifa mpya, taarifa mpya, moyo wako ukafufuke kwa jina la Yesu Kristo, ukainuke kwa jina la Yesu Kristo, ukainuke na kubadilika kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana wa Mungu hai. Taarifa ikakufikie mpya, ikaje taarifa mpya katika maisha yako, ikaje na ukaone. Ukaone. Wakati mwingine tunatofautiana, watu wengine hawezi kufufuka kwa kusikia tu, wengine watafufuka kwa kuona. Ukaone fedha zikimiminika, ukaone faida ikimiminika, ukaone watu wakikupenda tena, ukaone moyo wa ibada ukizaliwa tena kwako, ukaone watu wanaokufurahia, ukaone namna unavyopigiwa simu labda zenye baraka na nini na kila kitu zinazokutakia mema. Sasa kuna wengine huwa wanafikiri kwamba labda Mungu labda hatoagi fedha na nini. Sasa wamelemazwa sana na vitu, anasema kwamba mnaambiwa tu pokea pokea, alafu ufanye nini, utapokeaje? Nataka nikwambie kitu kwamba baraka huwa zinaanzia rohoni. Ukitoka umeliamini neno alafu kaenda kufanya kazi, manake baraka utakazozipata kule kwenye kufanya kazi zitakuwa ni zile ulizotoka nazo kwenye anointing ya kuamini kile ambacho umekipokea katika neno. Mungu akafungue njia zako, Mungu akafufue moyo wako, Mungu akafufue moyo wako kuhusu huyo mume wako, Mungu akafufue moyo wako kuhusu huyo mkeo, Mungu akafufue moyo wako kuhusu hao watoto uliowakatia tamaa, Mungu akafufue moyo wako kuhusu hata huyo Mungu uliona kwamba amechelewa sana kukubariki. Mungu akafufue moyo wako, ukafufuke moyo wako, atangulize taarifa njema, atangulize kitu cha kukiona chema, halafu kikakuinue. Tumechoka kusikia taarifa mbaya tu, tumechoka kuona mambo mabaya tu, tumechoka kushuhudia mambo mabaya tu, tumechoka kukwazana na watu. Tunatamani watu wema ili mioyo yetu ikafufuke katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Acha niombe kwa dakika moja. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako huyu amekusikiliza, ametumia muda wake kusikiliza video hii, si kwamba amesikiliza kwa bahati mbaya. Baba Mungu mwenye mamlaka, naamini umekusudia makubwa kwa ajili yake, umekusudia kumponya, umekusudia kumbariki, umekusudia kuinua moyo wake uliokata tamaa, umekusudia kuinua kila kitu chake wake ambacho kilikuwa kimekufa, ambacho kilianzia kwenye moyo wake. Inawezekana hata kwenye ufahamu kuna vitu vimekufa. Naomba Bwana kafufue hata mipango yake. Kuna mipango aliipanga zamani, alafu baadaye ikaja kukatishwa tamaa na matukio fulani. Mungu, ninaomba ukafufue mawazo yake, fufue hata akili yake kwenye moyo wake, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana mgaa. Akili yake, fikra zake zile ambazo alikuwa ameamini kwamba ameshindwa, zikapate kufufuka kwa upya kama vile Yakobo alivyofufuka roho yake ndani. Katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini na kushukuru. Naomba endelea kunifuatilia katika YouTube, utaona hapo mbele YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Mungu akubariki sana. Usiache kunisapoti, watumie watu wengine pia, tuendelee kwenda pamoja. Mungu akubariki sana.